Unaitizama Gossip and Lock sasa hivi kupitia simu janja au kifaa chako chochote ambacho umekaa nacho sasa hivi na sehemu yoyote ambapo wewe umechill sasa hivi. Lakini pia make sure una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele. Hiyo itakuwa rahisi kwako kuendelea kuenjoy haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni GOSSIP. Yani I mean, hizo ndo kodi za kuingia nazo town. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya The Boss Lady mwenyewe ni kujibu moja kati ya maswali ambayo watu wengi mlikuwa mnatamani kuona Zari ataongea vipi na anamchukulia vipi huyu jamaa anajulikana kama Lokole, kutokana na aina ya unafiki ambao amekuwa anauonyesha kwa bibie Zarina Hassani ama Zari the Boss Lady mwenyewe. Unakumbuka kipindi ama ile time ambayo Zari alidrop hapa Tanzania, maeneo ya airport juzi kati tu hapa, Lokole pia alikuwepo airport na alishiriki pia kusaidia saidia mabegi na vitu vingine viweze kukaa sawa. Sasa moja kati ya kitu ambacho nafikiri Zarina Hassani mwenyewe huwa kinamshangaza ni staili ambayo Juma mwenyewe Lokole anayo na maisha ambayo anayaishi. Lakini pia mshikaji alishakubali kwamba yeye ana PhD ya umbea, so tuendelee kuishi naye pia kwenye huo mfumo. Inawezekana sasa hivi pia Zarina Hassani mwenyewe ndo amekubali kwamba kweli ile jamaa lina PhD ya umbea, kwa sababu ana ule umbea fulani hivi ambao hauumizi alafu unakela ile mbaya. Utakumbuka ile time ambayo Zarina Hassani alidrop hapa TZ, Lokole alifunguka kwamba Zari ukimcheki kwa live hivi ukikutana naye ni bonge moja la tipo tipo, yani ni bonge moja la jimama ambalo ni linene fulani hivi, lakini ukimcheki kwenye picha ambazo anazipost Instagram ni baby cute fulani hivi, yani ni mama ambaye unaweza ukahisi kama hata hajadhaa hivi. Lakini ukiachana na Lokole mwenyewe, nakumbuka Platnumz Chibu mwenyewe, Diamond Platnumz aliongea kwamba anachomkubali na kumpendea Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amezaa, lakini ukikutana naye ni kama kigoli fulani hivi, yani ni zaidi ya wale dada zetu ambao unakuta bado hamjazaa, lakini mkikutana, tukikutana mtaani nikikucheki, sijui ni style ya maisha pia nayo tuseme upo kama una watoto fulani hivi, nikikucheki ni kama una watoto 6 hivi, lakini hujazaa. So Zari, Diamond Platnumz mwenyewe alifunguka kwamba ni mrembo sana na anajua sana kujitunza. Nafikiri pia bode na mwili nini vimekaa poa sana. So Lokole alimchana kwamba bwana tukinao bitukinao kama ambavyo anamuitaga wenyewe kwamba ukikutana naye live ndo zile utakimbia kama chura, lakini ukimcheck kwenye phone ni bonge moja la baby mama ambaye ni cute baby. So juzi kati tena mshikaji alirudia kuonyesha aina nyingine ya umbea ama ushakunaku, kwa sababu alimsifia sana yule bidada ambaye alidaiwa ndo girlfriend mpya wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa amechill naye kwenye gari aina ya Escalade ambayo ameivuta time hii. So ikaonekana kama Lokole tayari ameshahamisha majeshi kama kaida yake ambavyo anafanyaga. So ameanza kumsifia tena mtu mwingine ama mrembo mwingine ambaye yupo karibu na Diamond Platnumz mwenyewe. So hizi ni tabia ambazo nafikiri Zari mwenyewe huwa anazishangaa. So ameandika kupitia ukurasa wake. Kwanza amepost picha ambayo yuko na Juma Lokole na Lokole akiwa amemkisi shavuni, as you can see. So alichoamua kukifanya Zari kupitia hii picha, ameandika tabia mbili za Juma Lokole ambazo kwa sasa anazifahamu, na mwishoni ameandika amejifunza kumind biashara yake, yani amejifunza kufanya maisha yake. Sijui tunaelewana vizuri. Amejifunza kufuatilia maisha yake. So yani ameamua tu kufanya michongo yake kwa sababu amegundua binadamu nao sometimes sio binadamu mpaka wawe watu kwanza. So baada ya kufunguka haya ameandika yafuatayo kwamba Lokole ni mtu mwenye sura mbili. Kuna muda huwa anamsifia sana Zari na anapenda kuwa naye karibu, lakini kuna time pia mshikaji anageuka tena anakuaga upande wa pili. Kwa hiyo amejifunza kuishi na binadamu. Kiachana na Lokole mwenyewe ambaye hii ni tabia yake pia, hii inawakilisha binadamu wengi pia, kwa sababu hivi ndivyo tunavyokuaga mara nyingi. Unakuwa na saidi mbili. Sometime unaweza kuwa unamchekea mtu lakini pia una mind. See you next time mwanangu, na nakubali pia.